Hii ni Mtoro TV.
Dar es Salaam peke yake kila mwezi ndoa 300 zinavunjika. Dar es Salaam peke yake, na hizo 300 ni zile ambazo zinatambulika kisheria kwa maana ya kuvunjika mahakamani. Kuna hizi ambazo zinavunjikia mitaani ambao wenyewe wala hawana haja ya kwenda mahakamani, wenyewe wanatupiana tu vyombo nje, nenda kwenu, ondoka kwenu, ondoka nyumbani kwangu. Hizo 300 ni zile ambazo zinazotambulika mahakamani. Kuna wimbi kubwa sana la usaliti hivi sasa kutawala katika ndoa. Mume anakuwa sio mwaminifu kwa mkewe na mke kutokuwa mwaminifu kwa mumewe. Hii yote inatokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeukosa msingi wa ndoa, tumeukosa msingi ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea, ambao ni mawadda na rahma, kuhurumiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliye bora kwa familia yake ndani. Leo hii unaweza ukakuta mume anapotoka nje ya nyumba kwa watu wengine, kwa majirani, kwa marafiki, kwa wafanyakazi wenzake, anakuwa ni mtu mwema sana, anaonyesha tabasamu, anakuwa ni mkarimu sana, anakuwa ni mtoaji sana, ni mtu wa kujitolea sana, ni mtu wa kushiriki katika shida na tabu za wengine sana. Lakini anaporudi nyumbani kwake, na haya ni malalamiko tunayapata kutoka kwa kina mama wengi, anaporudi nyumbani kwake, akiingia tu ndani ya nyumba anakuwa mbogo, anakuwa tofauti na yule mume wa kule nje ambaye ni mkarimu. Akiwa ndani kwa mkewe anakuwa ni mkali, kwa mkewe anakuwa ni mbogo, kwa watoto wake hawi rahimu, kwa watoto wake hapi matunzo yanayotakiwa kama baba, hatimizi wajibu wake kama baba ndani ya nyumba, halafu yeye anataka atimiziwe wajibu wake na mkewe ndani ya nyumba. Hii ndiyo inayozaa matatizo. Imamu Ghazali rahmatullahi taala alaihi aliulizwa siku moja baada ya mke wake kufariki, waliishi kwa miaka mingi sana, akaulizwa, ya Imam, Imamu, ulimudu vipi na ulikuwa unaweza vipi kuweza kukaa na mkeo kwa miaka yote hii na wala hatujasikia hata siku moja nyinyi mkirushiana maneno, mkitupiana maneno, mkigombana hadharani? Miaka yote tulikuwa tunawaona ni watu wenye upendo. Imam Ghazali akasema, kanuni yangu ilikuwa ni moja tu. Kanuni yangu ilikuwa yeye akikasirika mimi nakaa kimya, na mimi nikikasirika yeye anakaa kimya. Maneno ya Imam Ghazali rahmatullahi taala alaihi. Lakini leo hii tunakuta ndani ya nyumba, kwa kuwa baba anajiona kwamba mimi ndio ninayetimiza kila kitu, kwa hiyo sipaswi kuambiwa lolote kwa sababu mimi ndio baba mwenye nyumba. Au unakuta mke kwa sababu anajiona ni mzuri sana au ni mrembo sana au ana kazi, anajimudu, anajitegemea, anaweza akayaendesha maisha yake bila ya mwanaume, anajiona kwamba yeye haambiliki chochote na hawezi kuburuzwa na mwanaume wa aina yoyote kwa sababu anajimudu, kazi anayo na maisha anayaweza na anayamudu. Ndoa inakosa amani ndani ya nyumba. Ndoa inakosa kuhurumiana ndani ya nyumba kwa sababu kila mtu anashindwa kutimiza wajibu wake kwa kujiona anajitosheleza na kujiona kwamba yupo juu. Matokeo yake ile amani anayoikosa ndani ya nyumba anaenda kuitafuta kwingine nje ya nyumba yake. Ule upendo anaoukosa ndani ya nyumba na ile huruma anaenda kutafuta kwingine nje ya nyumba yake. Anajikuta anamsaliti mumewe, anajikuta anamsaliti mkewe. Matokeo yake unazuka mtafaruku, unazuka mpasuko, wengine wanakwenda mbali zaidi. Sasa hivi kumekuwa na wimbi la matukio ya kikatili yanajitokeza, watu kuumizana mpaka kufikia hatua ya kuuana Kwa sababu tu ya mapenzi. Inazuka mitafaruku, inazuka mipasuko, yanazuka magomvi. Matokeo yake watu wanafikia hatua ya kupotezeana maisha au kutiana vilema vya maisha katika maisha yao kwa sababu tu ya kuto kufuata misingi sahihi inayotakiwa ndani ya ndoa. Uislamu ni dini iliyokamilika. Alislamu dinun kamilun. Uislamu ni dini iliyokamilika. Uislamu haujaacha kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallama hajaacha kitu katika Uislamu wetu. Mtume ametufundisha kwa maneno na hata ametufundisha kwa vitendo namna ambavyo alikuwa akiishi na wake zake kwa huruma. Mtume mwenyewe pamoja na utume wake, pamoja na nafasi yake katika umma, pamoja na nafasi yake katika jamii, ilikuwa akikaa na wake zake anakaa kama mume, anacheza na wake zake. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, imeelezwa katika hadithi kwamba wakati mwingine alikuwa akicheza na mumewe, wakifanya musabaka, mashindano na mumewe, na baadhi ya nyakati Mtume alikuwa akijishindwisha yeye mwenyewe kwa maksudi, ili mradi Mama Aisha apate kushinda katika ule musabaka, ili furaha itawale ndani ya nyumba. Kama Mtume alikuwa anayafanya haya, mimi na wewe ni nani kuwa mbogo kwa wake zetu? Mimi na wewe ni nani kuwa wakali kwa wake zetu? Ndoa ina misingi yake ili iweze kudumu. Kiangalia hata wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza kuishi miaka mingi sana ndani ya ndoa zao mpaka wameweza kujukuu. Leo hii ndoa za hivi sasa, watu wanaoana leo baada ya mwezi, miezi miwili wameshaachana. Watu wanaoana leo baada ya muda wameshaachana. Tena kuachana kwao, wanaachana kwa matusi, wanaachana kwa vurugu, wanaachana kwa kejeli, wanaachana kwa kupostiana maneno ya hovyo, maneno mabaya huko katika mitandao, wanaachana kwa kutukanana. Kwa nini? Kwa sababu hatujafuata na hatufuati misingi sahihi iliyopo ndani ya ndoa zetu ambayo Bwana Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam ametuhusia na Mwenyezi Mungu ametuelekeza katika Qur'ani, ambayo ni mawadda, mapenzi ya dhati, wa rahma na kuhurumiana.
Hii ni Mtoro TV.